Shalom, shalom peuple de Dieu, shalom watu wa Mungu. Ninaitwa BSP GRA-US sawa sana vile mnavyonijua, na natumaini tuko msemene ya mwisho kabisa wa 2022, na nafikiri Jumapili ijayo tutakuwa tumeanza rasmi 2023. Wacha niseme hichi kitu kwa wewe unayenifuata sahihi. Hakuna kitu kibaya maishani kama vile mtu anachukua nafasi ya kukufanya wewe uonekane, afu baada ya kukufanya uonekane ukachukua kukufanya wewe kuonekana kuwa chanzo cha wewe kuwa na watu wengine. Kuna watu ambao walifanya hivi kwa watu wengi, ujue ni makosa. Wacha niongee sasa hapa namaanisha nini. Kuna watu ambao Yesu kama alikuinua akakufanya watu wakuone, ni kwa sababu alitaka aonyeshe combien de fois eko loyal envers wewe, combien de fois alitaka kukuinua ili watu wakuone, na hajafanya watu wakuone ili wewe uwe chanzo cha kuona watu wengine wa maana na umsahau Yesu. Mwaka ujao ni mwaka ambao Mungu atakuinua sana. Ni mwaka ambao Mungu atafanya uonekane na watu wengi sana. Lakini usijisahau kwa kumwacha Kristo na kwenda kufanya mambo ambayo sio. Kwa kumwacha Kristo na kuanza kuchukua watu wengine kuwaona kwamba ni wa thamani. Sikia nikwambie, kuna methali inayosema mtu akijishusha mbele yako anakuachia nafasi wewe umuinue. Kama Yesu akikuonyesha sana mbele za watu, yani anataka wewe umuonyeshe pia yeye mbele za watu. Kwa sababu kuna watu ambao wao wanajifanya wazuri kwa Yesu kabla bado Yesu hajawainua. Lakini Yesu akiwainua, kuna watu ambao wao wanajisahau na kujiona kwamba kama wameinuka ni kwa sababu yao. Sikia nikwambie, kuna watu ambao wana huduma nzuri zaidi yako. Kuna watu ambao wanaomba vizuri zaidi yako. Kuna watu ambao wanafunga vizuri zaidi yako, wanafunga sana zaidi yako. Wakisimama kwenye kuimba, kwenye kuhudumu, huduma zote wanazifanya, lakini hawana level kama ya kwako. Yaani sio kusema kwamba Yesu alikuinua kwa sababu wewe una vitu zaidi ya wengine, hapana. Lakini Mungu alitaka kukuinua kwa sababu alitaka wewe uwe jinsi ulivyo. Na usijisahau kwa sababu ya kuinuka kwako, kwa sababu yule aliyekuinua ana uwezo wa kukushusha. Unakosimamia hujui unasimamia juu ya nini. Hauwezi ukainuka pasipokuwa na kitu kinachokusapoti. Kile kitu ndo kinaanza hapa uliko wewe, kinashuka chini kwa ajili ya kukusapoti wewe usishuke chini. Na ukijui ni kitu gani, siku utakitoa hicho kitu, na ukitoa hicho kitu juu mwisho wa siku ni kushuka. Yesu ndo anayekubeba. Yesu ndo anayekufanya uwe mtu jinsi ulivyo. Yesu ndiye anayefanya uwe pale ulipo. Siku utakapomwacha Yesu hautakuwa na support, ni lazima utashuka. Ombi yangu kwa Mungu ni kwamba mwaka huu Mungu atakapokuinua usimsahau Mungu. Mwaka huu Mungu atakapokupandisha viwango usije ukamsahau Mungu. Mwaka huu wakati Mungu atakutoa kwenye umaskini, atakapokutoa kwenye shida, atakapokutoa kwenye machozi, ujue kwamba yeye anabaki kuwa Mungu. Mpaka hapo ulipo, yeye ni Ebeneza. Mungu akubariki sana. Naitwa BSP GRA-US.